Habari yako? Unatoka wapi mama? Ha? Lukobe. Umekuja kupokea unabii? Ah, my God. Naona maji kama si tuseme ni sio kisima, kama mtu amechimba kashimo kadogo kaweka maji, alafu yale maji yamechafuliwa, yamevurugwa, meusi, yana vumbi nyingi kama maji yaliyochafuliwa, yamevurugwa. Roho wa Mungu ananiambia kwamba kuna watu wamechafua jina lako kwa kukusingizia maneno mabaya sana mpaka ya uchawi. Unaishi maisha ya kunyanyasika, kusingiziwa, kutokupendwa, umekimbiwa hadi na familia yako mwenyewe. Mungu ameniambia pole mamangu, usilie, Yesu ni mwema, umekuja kwa nabii atakusaidia. Ni ya kweli haya yote? Ni ya kweli mama? Hawezi kuitika, analia tu. Yesu ananiambia, nimeona wamevuruga kabisa jina lake pale, anaishi anachukiwa hadi na majirani wanamuona sio mtu wa maana, lakini ni mama mwenye huruma sana, ila analipwa mabaya, ameachwa hadi na ndugu zake mwenyewe. Na kufungua katika jina la Yesu na kukurudishia heshima tena. Tazama, Bwana amekusafisha nawe umekuwa safi. Tazama, watu watakuheshimu sasa na uzao wako umebarikiwa. Wewe nguvu za giza, toka nje, mwachie huyu mwanamke awe huru. In Jesus mighty name. Mwache awe huru, mwache awe huru, mwache awe huru kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pole mama. Mamangu, unalia sana. Haya maneno ya unabii ni ya kweli, yamekugusa. Haya ndio unayoyapitia. Yes Lord. Pole, umeshinda. Nitakupa maji ya upako, utanawa uso wako, kibali kitakuja juu yako na utapona magonjwa yote yanayokusumbua. In Jesus mighty name. Keti. Ni uchungu wa hali ya juu kwamba mama analia muda wote, hawezi hata kusema. Naona mama nabii unatabasamu. Kuna stori nzuri hapo kwa mama.
Amina.
Anasemaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa maneno ambayo niliyoongea. Ni kweli hayo yote uliyoyaongea Ni ya kweli, kwa sababu yani ninavyoishi naishi kama nipo kisiwani.
Ni ya kweli.
Na haya maneno ambayo umeongea kwamba yani ninaongelewa hata kama uchawi, na kweli nimeongelewa. Lakini naendelea kumshukuru Mungu kwa sababu mimi siko hivyo. Namshukuru Mungu, nasema labda ni mafuta ambayo yanapita, lakini najua kwamba hayo yote sina.
Mungu amekurudishia nyota ya heshima. Kuna mtu mchawi mbaya alichukua jina lako akaweka, kachimba shimo. Nimeona maji yamewekwa kwenye kishimo, alafu yamevurugwa na jina lako, wamekuchafua. Yesu amekusafisha.
Amina baba.
Hongera.
Amina baba.